Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Wa vijana na michezo unanusuru vijana katika matumizi ya madawa ya kulevya. Wakati huu vijana wako hapa, ingelikuwa muda huu wako mitaani, wangekuwa wanajihusisha na madawa ya kulevya. Lakini mradi huu umenusuru matumizi ya madawa ya kulevya kwa vijana. Lakini vile vile mradi huu wa vijana na michezo umenusuru mimba za utotoni. Kwa hiyo mradi huu ni muhimu sana wa vijana na michezo. Lakini tukiacha hivyo, michezo ina faida nyingi sana. Inajenga afya, inajenga mahusiano, lakini michezo vile vile ni ajira. Tumeona vijana wadogo tu kama Feitoto. Feitoto ni mdogo lakini tayari amepata ajira na amepata ajira kubwa tu. Feitoto anazaliwa, mimi namuona kule Zanzibar, ni kijana mdogo sana, lakini sasa hivi amepata jina na amepata ajira. Uongo kweli? Lakini michezo ni biashara. Hivi tukumbuke kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini kabla ya uchaguzi kuna nini? Kampeni. Kwa hiyo nawasihi wananchi wa tudumishe amani na utulivu. Amani ni tunu. Amani kuondoka ni dakika moja, lakini kuipata inatumia gharama na inatumia pesa nyingi sana.
Ukatili wa kijinsia majumbani kwetu uwe leo ni mwisho. Wababa oye! Ndiyo, najua kuna wababa wanaopitia magumu kupitia wenza wao wa kike, lakini naamini kuna wanawake wanaoteseka zaidi kwenye mahusiano. Anavumilia na mwisho wake anatoka akiwa mlemavu ama akiwa mauti. Naomba ukifikia hiyo hatua, kuna mahali ulitoka, usikubali kufia hapo. Matokeo yake tunapata watoto wa mitaani. Zao la watoto wa mitaani ni migogoro kwenye mahusiano yetu, kwenye ndoa zetu. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? We mama, usivumilie mahali mpaka ukafa. Hakuna alienda mbinguni kwa sababu ya ushindi wa kwenye ndoa. Eti umefia ndoa. Ulishasikia mtakatifu wa hivyo? Hakuna mtakatifu wa mfia ndoa. Lakini tunaomba wazazi mlee watoto ipasavyo. Tumepewa muda wa kusalimisha silaha. Kama unamiliki silaha kinyume na taratibu, tumepewa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 30 mwezi wa 10. Wewe isalimishe. Unaweza ukaenda pale kwa balozi wako, kwa mwenyekiti wa kitongoji ama mtaa, ukaweka hapo mlangoni, asubuhi akiamka analikuta, akilikuta anaenda kusalimisha polisi. Na ukiona kwamba hajalileta polisi, wewe mwenyewe njoo sema fulani ana nini? Ana silaha. Sisi tutaenda kumkamata, tuambie alitoa wapi. Tunaelewana wanamlowo? Wanamlowo oye!
Katika maeneo yetu, katika wilaya yetu ya Mbozi, sio la kwetu peke yetu polisi, lakini pia ni jukumu la wananchi, ni jukumu la wanambozi. Hivyo leo naomba niwakumbushe kitu kimoja, kwamba vita hii tunatakiwa tushirikiane sisi polisi, lakini sisi na nyie wananchi, kwa sababu tu moja, sisi polisi tunategemea taarifa kutoka kwenu, taarifa za usiri, lakini taarifa kutoka kwa wananchi. Uhalifu unatokea katika maeneo yenu, huko katika familia yenu, si ndio? Basi tunawategemea mshirikiane na sisi kutoa taarifa au kutoa taarifa, lakini viashiria vyote vya uhalifu katika maeneo yetu. Sisi ndo tunaishi na wahalifu, sisi ndo tunawajua watu wageni ambao wanafika katika kata zetu, katika vitongoji vyetu, lakini tunawaficha. Naomba tushirikiane na jeshi la polisi.
Tusijichukulie sheria mkononi. Unapopata taarifa au amekamatwa mhalifu, iwe ni mtaani kwenu, iwe ni sehemu yoyote ile, wewe usiwe mtu wa kwanza kujichukulia sheria, kumpiga na kumuua. Kamateni, mlete kituo cha polisi.
Naitwa Ahmed Mwashilindi, mkazi wa Mlowo.
Kwa hii mchezo wa polisi jamii, mimi nahisi inapunguza, mimi ninachojua inapunguza uhalifu wa vijana, ajira. Kwanza mchezo inaleta ajira kwa vijana, inapunguza uhalifu na uhamasishaji wa kufanya kazi na kutambua vijana kama vijana kwamba watambue kwamba wanafanya kazi kwenye hii michezo. Utimamu wa mwili, pia na mazoezi. Uhalifu ulikuwa mwingi sana hapa Mlowo, ulikuwa mwingi. Ulikuwa unatokea vijana wanakuwa wezi, wanakuwa wadokozi, lakini hivi vyote vimepunguza hii hali. Ndio maana kila mtu akili yake ipo tu kwenye michezo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.